Kwenda. Lakini niwahakikishie kwamba serikali, mbali na maswali uliyoyasema, tunalifanyia kazi pia suala la hisa 20% kwenye kampuni ya Skychef ambazo kwa sasa zipo chini ya msajili wa hazina. Hatua zitachukuliwa kuhakikisha hilo nalo linakaa sawa. Wasia wangu au wito wangu kwenu, ndege hizi tumezipata kwa jasho na damu. Nataka niwaombe sana watumishi wa shirika kuwa makini katika utunzaji na uhudumiaji wa ndege hizi tunazozinunua. Kwa ufupi, kudhibiti vitendo vya hujuma kwa ndege zetu. Zikitunzwa zitakaa muda mrefu na zitaleta tija ambayo tumeikusudia. Ndugu zangu, nihitimishe hotuba yangu kwa kueleza kuwa serikali kwenye miaka 5 ijayo tumejipanga kuendelea kuliimarisha shirika la ndege Tanzania pamoja na sekta ya usafiri wa anga kwa ujumla wake, lakini sambamba na maeneo yote ya usafiri na usafirishaji ikiwemo usafiri wa baharini na kwenye maziwa, barabara na reli. Tunachukua hatua hizi ili kuboresha na kuharakisha huduma za usafiri nchini na kutaka kuifanya nchi yetu inufaike na fursa za kijiografia tulizojaliwa za kupakana na nchi 8 ambazo nchi 6 kati ya hizo 8 hazina bahari. Hivyo basi niwaombe Watanzania kujipanga vyema ili kunufaika na uwekezaji mkubwa unaofanywa na serikali kwenye sekta ya usafiri na usafirishaji. Na hapa nimeona mawaziri wako hapa, nimemwona waziri wa uwekezaji, lakini pia nimemwona waziri wa biashara.